Unawezaje kumuencounter Mungu? Unawezaje kukutana na Mungu? Na namna gani, kitu gani cha kufanya ili ukutane na Mungu? Yes, nitakwenda, nina muda mchache ila nitakwenda haraka haraka. Cha kwanza kabisa ni kumpenda na kumtafuta kwa bidii. Watu wengi tunapenda alafu tunamtafuta, lakini si kwa bidii. Kwa bidii ni kufanya mara kwa mara. Unaposema kumtafuta kwa bidii ni kufanya mara kwa mara, si mara moja ukaacha, si mara mbili ukaacha, ukaendelea kufanya mara kwa mara. Mungu anaijua bidii, na katika bidii Mungu anapima kitu kinaitwa uvumilivu na unyenyekevu. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Uvumilivu ni njia ya kumthibitishia Mungu kwamba kile anachokupa una uwezo wa kukihendo na hauna papala nacho.
Yes.
Maana yake kwa Mungu hakuna kona kona, njia imenyooka. Ina maana kwamba unapokuwa ukifanya bidii, Mungu anaelewa kwamba mtu huyu ni mvumilivu na ni mwaminifu. Ina maana nitakapompa hichi kitu kama ambavyo anakifanya kwa bidii na kuvumilia, huyu hichi kitu ana uwezo wa kukihendo. Na katika kufanya kwa bidii ndio kitu tunahitaji mchakato. Lazima wewe unachakata. Achana na Mungu kukuchakata, wewe kwanza uchakate.
Amen.
Ndio hapo katika kuchakatika hapo na kuchakata kwenye bidii. Hivyo vyote vile hakuna mtu mkuu wa Mungu kwenye Biblia, maana hii ndio reference yetu. Hakuna great man and woman of God katika Biblia ambaye alikuwa mzembe, mvivu. Hakuna, hakuna. Kasome Biblia yako. Na yeyote aliyeleta uvivu, unajua jambo gani lilitokea? Wana wa Israeli baada ya kukutana na Mungu na baadaye walipoanza kuwa wavivu, hata neno liliondoka. Tukisoma katika kitabu cha Samueli, Biblia inasema hivi, wakati Mungu anaenda kumtokea Samueli, neno la Mungu linasema hivi, neno la Mungu lilikuwa adimu kipindi hicho. Maana yake uzembe ulipokuwa ukitokea kwenye mazingira ya kiungu, mazingira ya wana wa Israeli, taifa la Mungu, Mungu alilolichagua, ambaye ni wewe sasa, Mungu amekuchagua, mazingira ya kizembe yanapotokea, Mungu anaondoka.
Yes.
Na anapoondoka unatokea ukavu usiokuwa wa kawaida. Hakuna popote palipo na maisha kama hapana neno la Mungu. Neno la Mungu ndio uzima. Neno la Mungu ndio nuru. Biblia inatuambia kwa kitabu cha Mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Dhaifu sio Roho Mtakatifu kukaa juu ya maji. Roho Mtakatifu alikaa juu ya maji lakini hakikutokea chochote. Lakini Roho Mtakatifu alipokaa juu ya maji, neno liliposema iwe nuru, nuru ikawa. Maana yake Mungu aliumba, hakuna kilichotokea. Roho Mtakatifu akaenda akakaa juu ya maji, hakuna kilichotokea. Neno lilipoongelewa, neno la Mungu na iwe nuru, nuru ikawa. Maana yake popote pasipokuwa na neno la Mungu pamekufa. Kwa hiyo hata kama una karama, una kipawa na umekiwekea uzembe, spiritual laziness, hauna jitihada yoyote kuhusu karama yako, karama yako katika ulimwengu wa roho imelala, kuna ukavu na haitofanya kazi, haitofanya kazi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha kwanza ili kukutana na Mungu lazima uweke bidii.
Amen.
Achana na ulalaji na uzembe wa kiroho.